Kuwa makini sana na ndoto ambayo unaota unazungumza na mtu ni kama mnabadilishana viapo. Kwa mfano, kuwa makini sana unavyoota ndoto uko na mwanamke au mwanaume na mnazungumza kwamba hatutaachana, tutakuwa daima milele kwenye ndoto. Hiyo ina dalili ya kwamba ni kiapo, ni agano katika ulimwengu wa roho na mme au mke katika ulimwengu wa roho, ambao moja kwa moja ni jini mahaba au tunaita spiritual spouses. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini sana, na kitu cha kwanza cha kufanya ukiota ndoto kama hiyo ni kuhakikisha unakataa yale maagano na unavunja kwa neema ya Mungu. Ni muhimu sana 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 kuwa makini na ndoto za viapo, ndoto ambazo mnazungumza. Lakini pia kuna ndoto ambazo utaota mtu anakuambia kitu fulani kwamba sikiliza sasa, wewe hautazaa. Ukisikia kama hivyo, maana yake hiyo tayari ni roho imeingia ndani yako ambayo itaenda kusimama na kuzuia usizae. Kuna watu ambao walitishiwa kwenye ndoto na vile vitu vikatokea kwenye maisha yao. So you have to be very careful. Chochote ambacho kinatamkwa kwenye ndoto ni kitu ambacho ni spirit, ni roho ambayo inatumwa. Tumsifu Yesu Kristo.